Tunaanzia huko DRC ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akiendelea na ziara yake ya mashariki mwa nchi ametoa wito kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na janga la Ebola kuwaamini wafanyakazi wa afya na kutambua kuwa ugonjwa ni hatari na kweli. Ukosefu wa imani na wafanyakazi wa huduma za afya na kusambazwa habari za uongo na baadhi ya viongozi wa jamii kumesababisha watu wengi katika maeneo yanayokumbwa na ugonjwa huo kukataa kuchanja na kugeukia matibabu ya kienyeji. Kongo imesema imeshuhudia milipuko 10 ya ugonjwa wa Ebola tangu ilipogunduliwa mwaka 1967, na katika mlipuko huu wa sasa kuna watu 1264 waliothibitishwa wameambukizwa na wengine 814 wamefariki tangu mwezi Agosti mwaka jana. Rais Tshisekedi akiwa mashariki mwa Kongo katika kuhamasisha amani na maelewano aliwataka watu kufuata mwongozo unaotolewa na wakuu wa afya.
Naza kosenga na bino.
Ninawaomba raia wenzangu, baba zangu, ndugu zangu wadogo, sikilizeni na mshirikiane na timu za wataalamu wa afya zinazofanya kazi kwa juhudi zao zote katika kutokomeza ugonjwa huu. Mkifanya hivyo, ugonjwa hautaenea tena maeneo mengine na tutafanikiwa kuutokomeza.